Niaje majamaa, jina langu ni Newton Kipchumba from LD, Kenya. Born and raised in Kenya, nimekuwa USA for 3 years. Na leo nitakuwa naongelea kuhusu how grateful I am to God venye amenifikisha hapa. First of all, I'm a Christian, born and raised in a Christian family. Na leo nitakuwa nawaambia kuhusu my past life na miracles nye Mungu amefanya akanifikisha hapa. Mimi nilizaliwa Kapsawar, sijui kama mnajua, iko Elgeyo Marakwet. After hapo nikaishi Ngong kiasi. After Ngong, mother alikuwa college, alikuwa anasoma nursing, alikuwa nursing school, alikuwa anachapa associate yake ya nursing. Venye alikuwa shule nikaenda nikaishi na shosh wangu. Shout out shosh, nakupenda sana. After kuishi nao kiasi, mama akarudi akaishi place inaitwa Cheptongei akiwa nurse. After hapo ndo akahamia Chebara Z. After hapo tulikuwa Iten Iza. After Iten ndo mam akahamia LD na nikakaa LD mpaka 2023 March venye tulikuja huko. So nilikuwa hizi mashule yenye zilikuwa LD. After hapo nikaenda primary school yangu yenye niliishia, inaitwa St Matthews. Nilienda huko niko class 5, na hiyo maday ilikuwa like 10 years ago, nakumbuka ilikuwa 2017. Maisha ya St Matthews kwa wasee walikuwa Nandi, hizo mashule za Nandi especially Wakale, walikuwa najua maisha ilikuwa noma sana. Nakumbuka mamatron tulikuwa tunaamshwa saa 3 asubuhi. Mi hapa saa hii naamka 5 asubuhi kupiga tizi, sioni ni shida juu vitu nimepitia. Kwa tunaamka 3 asubuhi, sometimes tunaongezwa maji moto, kasi moto sana ni baridi. Na mama matron ndo alikuwa anatupiga mbaya sana. After hapo tunaenda preps, kulikuwa na huyu model alikuwa anaitwa Mr. Rotich, alikuwa anatupiga viboko mbaya sana. Na kila siku nakumbuka nilikuwa naomba tu sana. Nikiamka kuishia preps nilikuwa naona jua, nilikuwa najiambia najua after each stage I'm going to a better place. So nikakaa hapo hadi 2017, hapo ndo nilifanya KCPE nikapata 4-5. Nilipata SWA A na nikapata SWA CSA. Hapa sasa hata siongee Kiswahili. So after hapo nikaishia Nairobi school. Nikiwa patch bado nilikuwa naomba, but sasa kulikuwa na more freedom, so nikapunguza kwenda church kiplani. Form 3 nikiwa patch nikapigwa X juu ya story ya ngwai, which I don't do no drugs right now, I don't smoke, I don't drink, but that was part of my, hiyo ilikuwa my past life. After kupigwa X nikaishia Segero. Nikiwa Segero sasa iko Kitale. Hizo matime pia nilikuwa naomba sana, nilikuwa nime shift, nilikuwa nimeamua ni lock in, sasa CS inakuja. So after hapo nilikuwa naomba sana, nilikuwa najiambia the same thing nilikuwa nafanya nikiwa primary, nilikuwa najiambia after hapa maisha itaendelea kuwa fit, unaona. So kila asubuhi the same thing, nikishia preps, nikisha kucharge simu pale chuo, pale Daro, nilikuwa naamka asubuhi naomba, nasema najua after hii stage itakuwa better. Nikamaliza CS, nikawa B I think B minor. Alafu nikaenda E10 kukimbia juu ya story ya scholarship. Na hiyo nilikuwa naamka asubuhi pia 5 ama 4 kukimbia tu asubuhi. Juu lazima ukimbilie scholarship. Na hiyo kila siku asubuhi nikikimbia nilikuwa naona juu, nilikuwa naona sky najiambia tu Mungu, siku moja maisha itakuwa fiti. So nilikuwa naendelea kuomba hivyo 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 hadi siku za mom kufanya process yake ilikuwa close, bado nilikuwa naomba. After hapo kila kitu kienda fiti, which nashukuru Mungu. Kufika USA sasa hiyo nini, hiyo bado habit ya kuomba tu inaendelea. So like kila day before ni doze lazima niombe, imekuwa habit. So na kitu nataka kusema as in the power of prayer. Huwezi jua. Mi hata siku nye na the days nye niko na siku nzima, siku nzuri, na the days that are my worst days and my good days, bado tunaomba. So I feel like with me, with my past experience, kuna vitu nyingi nye nimepitia kwa maisha, bado nilikuwa naomba. Na pali nimefika sahi kwa maisha nashukuru Mungu. So pali huko kila siku, if you ukifanya habit for 30 days, it takes 30 days to build a habit. So ukishamaliza 30 days ndio ushachapa 60, ukishamaliza 60 ushachapa 1 bar. Hivyo tu, na itakusaidia sana.
Anyway, bye guys. Next time I'll find something new to talk about. All right, cheers.